Shiriki na mwanamke tendo la ndoa zaidi ya miezi 6, lakini ni kwamba unakuwa unashindwa kuweza kumpatia ujauzito. Lakini ni kwamba ukijaribu kujichunguza wakati wa tendo, ni kwamba kipindi ambacho unakuwa unafika kileleni, ni kwamba unakuwa unashindwa kuweza kumwaga shahawa moja kwa moja. Hali hii huwa tunaita ni DRY ORGASM, na hali hii mara nyingi huwa inakuwa inatokea kwa wale wanaume ambao wamefanya punyeto kwa muda mrefu au wamekuwa wamejichua kwa kiwango kikubwa, inaweza ikapelekea kushindwa kuweza kumwaga shahawa. Lakini pia inaweza ikatokea kwa wale wanaume ambao wanakuwa wanashiriki tendo la ndoa mara kwa mara, inaweza ikapelekea kumwaga hewa unapofika kileleni au unapokuwa unafika mshindo. Lakini pia hii inaweza ikatokea kwa wanaume ambao wanakuwa na mwaga mbegu kinyumenyume au tunaita ni retrograde ejaculation, inaweza ikapelekea kushindwa kuweza kumwaga shahawa. Kama wewe ni mwanaume ambaye unashiriki tendo na mwenza wako na pindi ambapo unakuwa unafika kileleni unakuwa unashindwa kuweza kumwaga shahawa, itakuwa ni ngumu sana kuweza kumpatia mwanamke wako ujauzito hata ukishiriki tendo mara kwa mara. Kama unapitia hali hiyo na umeshiriki tendo na mwanamke zaidi ya miezi 6 na unashindwa kuweza kumpatia ujauzito, hakikisha unaenda kufanya vipimo vinavyoenda kuchunguza na kujua kwenye vyanzo vyako vya changamoto, lakini pia unaweza ukanipigia moja kwa moja kwa msaada wa kimatibabu.